Thank you very much.
Kuna timu kubwa imetoka Australia, tuko na coaches from America, wote wamekuja kuongelesha vijana wetu jinsi ya kupata nafasi za kwenda ng'ambo. Mimi kama gavana eneo hili niliunda ofisi inaitwa Pepea Program Office ya kusaidia vijana kupata uwezo wa kwenda ng'ambo, kupeana information ama kutoa ile information inahitajika ili uende, na tayari hiyo ofisi imeendelea na imeanza kupeleka watoto ng'ambo. Tayari tukiongea tumepeleka watoto karibu 20 USA, tumepeleka watoto almost 50 wameenda Australia in the last almost 4 months, na tunataka tukuwa na target ya 1000 students per year, alafu eventually 10,000 in 10 years, ili tukuwe na diaspora remittance ya kutosha, tujenge uchumi yetu ya Elgeyo Marakwet County ili tusaidie watoto wetu, kwa sababu unemployment is almost choking our young people to death.
We have seen positives of this program and we want to encourage our parents. Kindly, let us invest in taking our students to Germany, Australia, and Canada, of course, through agencies that are transparent, that are credible, and that can be seen, that have been proven to take our children to Australia without any hitches.
Getting opportunities overseas is a good thing, and this is something that is in line with the president's agenda to look for jobs overseas for our young youth who are skilled, and we have also opportunities for unskilled youth. So for this program, I want to echo the governor and the leadership of Elgeyo Marakwet for organizing such an event. It is taking us towards a positive direction. I have seen a lot of youth who are present here, close to 1,000 youth who are yearning for opportunities overseas. I want to also congratulate them for pushing.